Please listen to me.
Ili jambo naye kuambia ni kubwa sana.
That thing I'm telling you is very important.
Ukimkuta jirani yako hataki ufanikiwe,
If you find your neighbor doesn't want you to be success, show the love.
muonyeshe upendo. Ile upendo ndio inamnyonya,
The love is the one who will judge
ile baraka zake zinahamia kwako,
their blessings to transfer to you.
unatawala wewe.
You will rule.
Watoto wako wakijenga, watu wakichukia, ujue ndio wanabarikiwa zaidi.
Your children get you know that you will bless more and more.
Kwa hiyo bora uchekecheke tu hata kama hutaki.
So just laugh even if you don't want to pretend you're laughing.
Jirani yako kama anakuchukia, mpende, mpe chakula.
Your neighbor, if he hates you, love him or her. Give food.
Kuna baraka unazinyonya huko.
There are blessings you are sucking from him.
Ile chuki yake
The hate,
inamaliza,
it will finish him off and you'll be raised.
wewe unainuka. Maana yake na kufundisha uende leo upatane na kila mtu
The meaning I'm teaching you, go and love each other so that you'll not be sad.
ili usinyonywe, baraka zako zisikimbie,
The blessings will not run away.
baraka zako zimiliki wewe.
Your blessings, you rule them.
Malango yako atakavyokuwa wazi,
Your gates as they are open.
upokee baraka za malango yako.
You receive the blessings of your gates.
Mimi namba moja, kuwapenda wanayesema vibaya, wenye chuki, mimi nawapenda.
Number one, to love. Who are just talking bad things, who hates me, I love them.
Na wewe leo ukitoka mahali hapa, yoyote unayekuwa unamchukia, hebu lazimisha umpende.
And you today, if you are from here, everyone you hated, force to love.
Utanyonywa
You will be stuck.
afya, vazi, uchumi, kila kitu kinanyonywa.
Health, God, economy, everything will be stuck.
Nani amesababisha?
Who has caused it?
Ni wewe mwenyewe.
It's you yourself.
Wangapi wamenielewa?
How many have understood me?
Ile chuki unayemchukia jirani yako
The hate you hate your neighbor,
inakumaliza.
it will finish you.
Kwa hiyo yule jirani yako akiwa yeye anakupenda,
So if your neighbor loves you,
baraka zinahamia kwake.
blessings will be transferred to him.
Na ninaamini siku ya leo
And I believe today,
katika fundisho la baraka
the teachings of blessings,
kuna watu wengi wataenda kubarikiwa.
there are so many who are going to be blessed.
Hebu mtu mmoja tu aniambie alivyokuwa anamchukia jirani yake, alafu kila ukimuona unajisikiaje?
What? Please, one person to tell me when he hated the neighbor and when he sees him or her, how do you feel?
Hebu mpewe, mshikie mic.
Give them up.
Kila ukimuona unajisikiaje?
As you see him or her, how do you feel?
Karibu.
Welcome.
Mimi ilikuwa kuna mama mmoja, ilikuwa kuna ukuta fulani kama chuki hapo jirani kwangu, lakini siku moja kuku yake akaja kutaga kwangu mayai.
Ndio.
Nikasema, Mungu, sasa itakuwaje kama hii kuku amekuja na huyu mtu ana chuki na mimi, itakuwaje? Nikasema, ye Mungu nisaidie. Lakini kuku akaendelea kutaga, baadaye akaangua mayai, nikaweka hiyo watoto kwenye ndoo na hiyo kuku nikampelekea, nikamwambia kwa kweli nimekusaidia. Akaniambia ubarikiwe. Kuanzia siku hiyo kuku zangu na mimi nikapata kuku. Sasa hivi na kuku kwa ajili ya ile matendo mema Baba niliyetenda.
Makofi. Umesikia?
Yeah. Have you heard?
Kuna mlango unafunga mwenyewe.
There is a gates you close yourself.
Kwa hiyo yule mtu wa tatu mwenye kutoa watu kanisani
The third person who just make people to go out of the church
waga ni mtu mwenye chuki,
is a person who hates.
lakini tabia yake atakuchekea mdomoni.
But his character just to love.
Akikupa mgongo, huna bahati,
When he turn up, you are not happy.
utasemwa vibaya,
They'll talk bad things on you.
atakuona hufai.
They'll find that you're not okay.
Ile ni upendo wa unafiki.
That is a bad love.
Na mimi napenda Waisraeli wote
And I love all Israel, so that I will hold them.
ili mshike utajiri wa kiroho. Wote muwe na roho safi.
All of you to be a very good spirit.
Wangapi wataenda kwa safi zaidi hapo?
How many are going to be so clean?
Pigie Yesu makofi zaidi.
Put your hands together for Jesus.
Hatua ya kwanza, tutakaribisha wageni.
The first step, invite visitors.
Hatua ya pili, tutamkaribisha yule mgeni wetu, baba yetu yule,
The second step, we'll invite our father to teach us.
atufundishe. Akishatufundisha, tuishi kwenye mafundisho.
After teachings, we live in our teachings.
Jumapili iliyopita, mwambie jirani yako umechelewa Jumapili,
Last Sunday, tell your neighbor that you came late,
lakini sisi tulikula na kunywa Jumapili.
but we ate and drank last Sunday.
Na leo nategemea kwamba itakuwa ni zaidi ya Jumapili iliyopita.
And today, I'm expecting that it will be more.
Hebu mwenzako mwambie ni zaidi.
Tell your neighbor that it's more and more.
Jipongeze kwa makofi.
Celebrate.
Hatua ya kwanza, tukaribisha wageni. Wageni mahali walipo
The first step, all visitors,
wanaweza tukusimama hapo, tutakuletea mic, utatusalimia.
stand up there. We'll bring the mic and you'll greet us.
Mungu abariki sana.
God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Helena Lomayani. Nimependa kuja kushiriki na pamoja na nyinyi.
Makofi na vigelegele zaidi. Karibisheni wageni, ni mbaraka sana.
Invite more visitors is a blessing for the church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi naitwa Godfrey Joseph Malia, ni mzaliwa wa Kibosho, nakaa kaburi moja hapo chini. Nampenda Yesu sana, nampenda Yesu. Asante.
Pigieni